Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. Ni ndugu yenu hapo Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka DRC, na tutazungumzia na kuhusiana na hili swala ambalo limejitokeza Bukavu tokea jana. Magaidi wa M23 wamejifanya kujiondoa maeneo kadha wa kadha Bukavu, huku hayo maeneo yakikamatwa na wazalendo. Wazalendo wameonekana kuanzia ngambo nyingi sana za vile ya Bukavu, huku pia M23 wakijifokalize sana Walungu pamoja na Kabare, na kule nako pia wamekutanana na moto wa wazalendo, na mwisho wa siku pande zote mbili ziko zinatupiana lawama. Kuna baadhi ya watu ambao wametuma jumbe mbalimbali, na hizi jumbe mbalimbali ni message ambazo zimoja zinailaumu serikali kwa kujaribu kuonyesha kwamba serikali bado kuna jambo ambalo anafanya, lakini kama aliendani hivi na jinsi mambo yanatakiwa yawe. Sasa kabla mimi sijaenda mbali sana, kwa sababu tunakuwa tuko na vitu kadha wa kadha ambavyo sisi tunavitafakari na tunavileta kwenu ili tuzungumzie nini ambacho kimeendelea Bukavu. Ningekuomba kwanza, kabla yote kwanza, tusikilize kwanza huu ujumbe, kisha ndio tuje tuendeleze, niwaambie ni nini ambacho kimefanyika Bukavu na M23 wako wapi mu Bukavu.
Kidogo kuhusu pale kwenye uliongea juu ya Barundi, kama Barundi bako wanatusutenire itafika mwisho wanachoka. Sio tu Warundi ndugu yangu, na ba diaspora nadhani wa mingi wameshachoka. Na we mwenyewe mtangazaji itafika mwisho unachoka, kwa sababu vitu vya Kongo ndugu yangu, hivi vitu viko napatikana Kongo havijawahi kufikua mwingine nchi. Hakuna nchi nyingine yenye na support hivi vitu viko napatikana Kongo.
Kuna vitu vinafanyika ambavyo ukiviangalia unajua kwamba hii tunaenda wapi.
Aje.
Government ni kama vile inaendeshwa. Hakuna utofauti wa government na government ya Kabila, hakuna utofauti. Tofauti wake kwamba huyu alituambia mhujumu uchumi ni nani, lakini na yeye pia anaendeshwa hivyo hivyo, yaani hana chochote ambacho yeye anakipangilia kama yeye binafsi. Government ambayo alikuwa nayo ni government ambayo alipewa, tukafikiri kwamba hivi anaenda kupanga government nyingine, labda baadhi ya walio wengi kwenye government ambayo ilikuwepo hawatakuwepo kwenye government hii hapa, lakini amefanya nini? Kwa hiyo inatakiwa Wakongomani wawe macho sana, Wakongomani wawe macho sana. Ni kuhusiana na hili swala la M23 kupotea potea, hawajulikani wanaenda wapi. Watu tu wanahisi kwamba wanaenda kurenforce, wanaenda kurenforce, wanaenda kurenforce, wanaenda kurenforce wapi? Kwa hiyo hii ni kama vile tu kwamba ile wanasema kwamba wanajificha ili kikao kitakachofanyika Washington ionekane kweli hawapo, lakini usubiri baada ya kikao utaona. Na ndio maana huu ni muda mzuri sana kwa wazalendo kujipanga kwa maeneo yote yale ambayo walikuwepo, yale maeneo yote ambayo walikuwepo wasirudi tena, kwa maana hawa jamaa watarudi, na kama kweli wanaenda kutia nguvu kule ili kwamba waendelee mbele kule, watafeli, na wakifeli kule tena watataka warudi huku. Sasa wakienda kule wakafeli huku, wakute nako pia kuna chuma zingine, kwa maana hapa kuna mechi ya final sasa.
Tuko Bagira. Naweza kuambia eneo zote za Bukavu tunaonekana, muonekano yetu ipo pati zote. Na Kavumu tuko, Kavumu tuko, yulu ya Chirunga tuko,
Katana,
na Bushira tuko,
Na Katana pia.
maki eneo zote na Katana.
Sasa population ilipokea aye arrivée ya wazalendo pale muvila Bukavu?
Ya, kwa raha nyingi sana.
Ndio hiyo mimi ndio sababu.
Walishangilia sana, kuwashangilia.
Baka huku hawana ampleur na population. Hakuna mwenye anabapenda.
Na waonekane tena.
Me wanajificha biko mumo ndani.
Wamekwisha kuvula, walikwisha kuvula
Mavula mateni.
hiyo na kuanza jitupa ndani ya manyumba.
Attention, attention na wakaoko.
Achao wale.
Attention na wakaoko. Hawa jamaa banapanga gisi sio gisi walitoka gisi balienda makabari na mawalungu. Unaona? Ndio maana sio vizuri kuongea maeneo yetu kwenye tuko banaweza kutoka kule banakuya hivi Kabare Walungu, na wengine banatoka Grande na Petite Barriere kutokea Rwanda banakia ingia. Yote inawezekana, na hizi ni point za kufunga juu wasipate gisi ya kupenetre. Unaona? Nafikiri
Na kwa saizi wote wamekimbia vile, wanaenda jifichika Bagira quartier Sekula Noblesse, njo kwenye wako ni nyuma ya mwingine, nyuma ya komina ya Bagira. Na wandugu wetu hawezi wazia jinsi wanaweza patikana huko.
Okay. Guvernora
Guvernora muko wadogo, lakini hawalale tena mule, hawalale ndani, wote wamekimbilia kule, hata na Willy Ngoma iko huko.
Naam, asante sana ndugu yangu Jidi Kizenga Tembele. Bo, unajua nitaka nijibu hili swala kwa pamoja. Serikali sasa hivi na serikali iliyopita, kuko buma tofauti. Kuna baadhi ya tofauti moja moja, sio sana, lakini kuna tofauti kama, kwa sababu ambavyo tulikuwa hatuelewi kwa serikali iliyopita, hivi tuko tunaelewa. Ambavyo tulikuwa hatuoni, hivi tuko tunaona. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuko tu baadhi ya mabadiliko, licha kwamba hii serikali na ya Felix ina iko beaucoup plus kufavoriser watu. Huko unaona manomination ya maministre gisi biko bana shiriki. Bo, mimi nashangaga ministre iko nommé, batu banashirikia banaanza kunywa mashampagne. Donc on dirait que ni loisir. Donc bon, il s'en foutait na vitu yote depuis zamani, il s'en fout na situation yenye iko alaini sasa hivi. Donc hakuna kenye biko bana jirapprocher, on dirait que banaweza kufanya jambo kwa ajili ya kuvoir comment bataaméliorer ma mode de vie ya ba Congolais tout ça. Nashukuru kwa gouvernement hii Muhindo Nzangi ndo ministre pekee mwenye mimi naonaga ke kote kwenye banamtiaga kameme anatafutaga kwanza chanzo ya ile ministeri, shida iko wapi, anaanza kutatua baadhi ya matatizo. Alifanya kazi kubwa sana ku ESU, unaona, enseignement supérieur et universitaire. Alifanya kubwa sana kazi mu développement rural kameme Nzangi. Na hivi kisa amepewa ministeri ya agriculture na nini. Ule kijana wetu yuko very smart. Sasa wazalendo waliingia Bukavu. Kuingia kwa Bukavu haimaanishi kwamba wanadhibiti Bukavu yote. Hapana. M23 walitumia mbinu ya kusema kwamba waondoke baadhi ya maeneo, lakini bado wana maintain situation yao. Unasikia na nigisi Egide Kizenga alisema il paraît que banajificha juu ya kutaka kutuliza makali ya Doha. Kusema ke nono wapo wameondoka. No, d'une façon inaweza kawa iko ni stratégie, mais façon iko clair ni kwamba M23 biko nacheza na akili ya serikali. Tu vois ça? Biko nacheza na akili ya serikali. Biko na idanganya serikali. Banapeleka serikali hivi, banafanya hivi, banafanya hivi, pia banacheza na communauté internationale. Kitu kile mlikuwa mjui ni hii hapa. Hii Qatar yenyewe yenye tuko tunaenda kuongelea kule kwa Doha.
Biko nafanya mazoezi na RDF. Hii Katari iko na soutenir arme RDF wakati inapigwa sanction na nchi zingine. Unaona? Ndio maana mimi kwa upande wangu depuis mwanzo tu nilikuwa nimesema kuhusiana na Qatar kwamba sijawahi kuiamini Qatar. Nchi pekee ambayo naweza kuiamini kwa asilimia kubwa ni USA, Russia, China. Unaona? Ndio nchi pekee ambazo naweza kuziamini kwamba zikijiimplike mkitu na zinaweza kuleta mabadiliko. Nchi kama Bukatari na hivi. Katari ndio ilikuwa inanunua maminere kwa bei ya chini kutoka Rwanda, maminere kutoka Kongo. Sasa wewe unafikiri atakubali kabisa deal yenye alikuwa anapata banyang'anyi? Haiwezekani. Kwa hiyo hiyo inacheza double G. Unaona? Qatar inacheza double G. Sasa M23 wanajifichika Bukavu. Hizi taarifa tumezipata, M23 wako mu Bukavu, wanajifika mu baadhi ya manyumba surtout mangambo za Nguba, ne? Huko makoti ya gouvernorat, maibanda ya kule banajificha mu manyumba za batu. Na ni manyumba surtout za wale ba jamaa yapo. Sasa kuko kitu kenye biko banatafuta. So gisi balijitoa bakaenda Kabare, bakaenda Walungu. Sasa sawa wazalendo wataingia, watafanya wale wa kule watashuka, watakuja, wengine wanatokea ku Petite na Grande Barriere kutoka Rwanda, wanaingia kisha nao pia wanakuja wanafanya kitu kama ambiscade kwa wazawaza. Lakini pia hili swala tumekwisha kuongea na wazalendo na kujua namna gani watajipositione juu wasiperdre equilibre. Yeah, wasiperdre equilibre. Ba M23 bangali mu Bukavu na waza waza wako mu Bukavu vile vile, lakini tuna prefere beaucoup plus kukaa huku kukaa huku kando kando ya Bukavu kwa sababu hatuyakuwa na wakati sahihi ya kudhibiti, I mean, ya kudhibiti Bukavu tout entier. Ile iko clair. Tusidanganyane nasema oh Bukavu tuombe Bukavu kwa mkono ya waza waza. No, no. Hatuyakuwa na ile possibility kwa sababu serikali bado haijatoa go ahead. Na kama unavyojua waza waza wanapata go ahead kutoka serikalini. That's really. Tusidanganyane kwa ile pale, wanapata go ahead kutoka serikalini. Ile ikishakuwa ndio pia wanaingia kwa ajili ya kuweza kuchukua yale maeneo. Kwa hiyo hiyo ndio hali yenye iko Bukavu. Kitu nyingine, waraia wa Bukavu wameweza kuonyesha solidarity yao kwa wazalendo. Ndio hiyo ambayo nilikuwa nasema mara mingi. Hakuna Kongole hata mmoja mwenyewe anapenda M23. Hakuna. Ba M23 biko wanajitia tu kiburi bure, lakini hakuna Kongole mwenyewe anapenda M23. Weka viongozi ya M23 hapa, weka na viongozi ya wazalendo hapa, kisha raia chagua mtena ngambo gani. Et vous allez voir. Pour ngapi tena ku waza waza. Meme tia FARDC hapa, waza waza hapa na M23. Benye watapata clientele mingi ni ba waza waza. Kisha watafuata FARDC. M23 watakuwa kama na bawili watatu parce que mtu ashikiwe na watu wote. Ile kwa hiyo M23 haina ampleur. M23 ni groupe ya ba terroriste. M23 ni groupe moja ya watu wenye habana faida yoyote mu communauté, habana faida yoyote mwinji. Unaona? Sasa kikubwa ni kwamba raia ndo wanatakiwa waweze kuwa makini mno. Ndugu zangu, huu wakati ni wakati wa nyinyi kuwa makini. Sio wakati wa kuzurura, sio wakati wa kufanya fanya mavitu vitu, sio wakati wa kuendaenda. No, no, ni wakati wa kuwa makini, kwa sababu tunaelekea zile nyakati za ekoya ea. Nafikiri tuko tunaelewana vizuri. Nyakati za ekoya ea au ekoya ea, lolote laweza kutokea muda wote. So na ile itakuwa ni hatari sana kwa ndugu zetu, jamaa na marafiki wote ambao wako na kuwa karibu kwa ajili ya kujaribu kuona kwamba watafanya nini ili kuimarisha haya mambo yote yakae sawa. So kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika jana Bukavu.
Lakini katika haya yote wazalendo wamefanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo na hivyo kujiimarisha sana ndani ya jiji la Bukavu na kando kando ya jiji la Bukavu, lakini M23 wako ndani ndani ya Bukavu na bado hawajaondoka ndani ya Bukavu. So mpaka sasa hivi kisi tunaongea hapa kando kando ya Bukavu wazalendo wanajaa pale, wako wengi mno, wako wengi sana. Kile kinachosubiriwa pale ni nini? As I told you, ni kwamba ile go ahead ambayo serikali ndiyo iko inaongoza operation. Unajua wazalendo wao wako wanaongozwa ki operation na serikali, sio wao wenyewe wanaenda. No, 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 no. Ni serikali ndiyo inafanya operation kisha wao wana execute ile operation kutoka ku gouvernement. Kwa hiyo ndugu zangu sorry. Kwa ndugu zangu, ndo mazingira ambayo yalifanyika ndani ya jiji la Bukavu hivyo kuanzia tarehe 12 na mpaka leo hii hapa tarehe 13. Jambo la maana sana ambalo tutaliweka akilini ni kwamba raia ya Bukavu yote iko nyuma ya wazalendo. Raia ya Sud Kivu, ya Nord Kivu yote iko nasubiria liberation kutoka kwa wazalendo. Hii yenye biko nayo M23 haiko liberation. Biko mu esclavagisme yenye iko moderne. Et alors biko nasubiria liberation kutoka kwa wazawaza, na watu pekee ambao watawalibere sasa hivi ni wazalendo. Point barre. Tofauti na pale hakuna jambo jingine. So big up sana kwa wote ambao mko mnasikia Baraka1 TV, King Sele, big up sana kwa Da Feza, Da Irene, Da Letitia, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Big up sana kwa Dieudonné Butoto, Kashosi pia na wote ambao mko mnasikia Baraka1 TV. Matangazo yetu mnasikiza pande zote za dunia. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tushie kwanza hapa kwa leo, mengine tukutanane saa majira ya saa 9. Chao chao.